Kipindi cha kwanza lilikuwa tosha kuhakikishia Sofapaka kusalia ligi kuu ya soka nchini. Hii ni baada ya kunasa ushindi wa bao 1 dhidi ya Naivas katika mechi ya kuamua atakayeshuka na kupanda ligi kuu ya soka nchini Kenya. Mechi hiyo ilisakatwa ugani Dandora, kaunti ya Nairobi hapo jana.
Shukran sana. Ni rasmi sasa, Sofapaka watasalia katika ligi kuu ya soka nchini kwa wanaume msimu wa 2024-25. Hii ni kwa hisani ya ushindi wa mabao 2-0 katika mechi za mikondo yote miwili. Sofapaka wakiweza kutoa ushindi katika mechi ya mkondo wa kwanza na mechi ya mkondo wa pili ambayo iliweza kuandaliwa siku ya Jumapili katika uga wa Dandora, kaunti ya Nairobi. Bao la mkondo wa pili liliweza kufungwa katika dakika ya 43 kipindi cha kwanza kupitia kwake Andre Kalama ambaye aliweza kuweka kambani mkwaju huo na kuwapa tabasamu mashabiki hasa wa Sofapaka. Pakubwa kocha Ezekiel Akwana akiweza kuzungumzia jinsi msimu huu umeweza kuwa na jinsi wameweza kujifunza mengi hasa katika msimu huo wa mechi za mchujo kusalia ama kushuka kushiriki ligi ya NSL.
The journey has been tough, has been tough. We started badly, and then in the mid we did well. Towards the end, then we did badly. So we had to fight. We had to put in everything for us to win this match, and that's what the boys have done, and I'm happy for the game today. Andre Kalama ni kijana akona potential sana ambaye anafaa kuwa hata kwa national team under 23. Ni kijana ndio ameanza msimu hii ligi, nadhani hii ni game yake ya tatu kuanza kwa kikosi, na vile amfanya mazoezi anaonyesha kweli anastahili kuanza. Na sisi kama makocha, hata kijana awe na miaka michache aje na anaweza kuimpress, unampatia nafasi aweze kujionyesha kile kitu anacho.
Kwao Sofapaka huu ni mwamko mpya, manake imeweza kuwapa ilani kwamba iwapo wataweza kulegea pia msimu wa 2024-25 huenda wakajipata katika hali hii tete. Lakini upande mwingine Humphrey Mieno ambaye ni kapteni wa klabu ya Sofapaka na pia mchezaji wa zamani wa Tusker na mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia amesema kwamba waliweza kujipata katika hali hii kutokana tu na utepetevu ambao ulitokea katikati ya msimu. Hata hivyo wamejifunza mengi na msimu mpya wanaenda kurekebisha kule ambako walikosea.
Anaweza sema imekuwa ni challenging sana because ukiangalia last season time kama sasa tulikuwa tunapigania vikombe viwili, last season ikiwa Tusker wakimena chase title ya league na Shield Cup, but tena hii msimu mwingine unajiona pale tena tuko tunapigania playoff. Nasema imekuwa ni challenging sana cause at one point confidence yako iko juu, then pande ingine tena iko chini, kila siku unapata results vile ulikuwa unataka, but naweza sema vile tumeweza kupersevere na kujikaza. Unajua saa ingine hiyo ndio kuwa mwanaume, unajikaza kwa zile situation, tumeweza kupata ushindi na tunafurahi sana.
Sofapaka ni baadhi tu ya vilabu tajika humu nchini, na pakubwa ukizungumzia klabu hii utakosa kumzungumzia rais wa klabu hii ambaye ni Eli Kalekwa. Kalekwa pakubwa ameweza kutokwa na pofu hasa la jazba, akizungumzia ile kandarasi ambayo ilikuwepo kati ya kocha Zico ambaye aliweza kutengana na wana Sofapaka kuondoka, akisema kwamba kandarasi kati ya klabu na Zico haikuwa imekamilika, kulitokeana tu na utofauti ambao ulikuwa baina ya klabu na kocha.
Kusemesha ukweli, tulikuwa tumemleta juu ya kusaidia na alikuwa na mkataba one year. Inaonekana ni kama professionals coaches, makocha wengine wanaweza tuma tunawadharau wengine. Mimi I'm sorry to say that hawezi kuwa professional, unaacha timu inaenda kwa shimo, na wewe kusemesha ukweli, hakuna kitu nadai club, kocha hakuna kitu anatudai, mkataba iko pale, hakuna kitu anadai club. Hata ukidai club kama professional, kuna vile njia yenyewe unapasha kulipisha kwa club, lakini yeye anaona tuna prepare game kama hii ya kurudisha timu, na njoo yenyewe ilituma anapata kazi, yeye anaenda kusanya, aliharibu mkataba. Mkataba yenyewe ilikuwa inamalizika next year January. Yes, inamaanisha alikuwa bado iko na one year, saizi ni half ya mkataba. Sisi ni juu hatuko, sisi ni watoto wa Mungu, hatutakage vita, lakini tukitaka kuvurutana tutavurutana naye mpaka tulipe. Kuna vitu zenye ziko kwa hiyo contract anapasha kulipa, akiangalia vibaya Hiyo ni alitumia kiburi na sijue kama alisoma hiyo contract vizuri, lakini imetuma upande yangu mimi na mdharau na itatuma tunaanza dharau wa kocha wa humu nchini, kwa sababu mimi navisema na roho moja kabisa, juu iliniumiza moyo. Nilikuwa nasema hata maybe amepanga na watu wa Naivas. Let me tell you the truth, kwa sababu kwa football kuna mambo mengi mimi I don't care, lakini mimi kwa kitendo alifanya as a profession, mtu mwenye ko instructor ya CAF mwenye anafunza makocha wengine. Sasa utanifunza nini? Utanionyesha nini?
Hata hivyo, mmoja ataweza kujiuliza Sofapaka waliweza kujipatapataje katika hali hii? Waliweza kumaliza nafasi ya 16 na jumla ya alama 36 na pakubwa wameweza kujikomboa na msimu basi wa 2024-25 tunatarajia mengi. Na sasa hivi niweze kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuona kwamba kikosi hiki kinaweza kuboreshwa, na pakubwa ukizungumzia soka la humu nchini hutokosa kumzungumzia huyu. Ni mchezaji aliyekuwa Sofapaka hapa, akachezea pia vilabu vingine katika ligi kuu ya soka nchini, na sasa hivi anashikilia wadhifa wa mkurugenzi mkuu wa klabu ya Sofapaka. Bwana Ronald, karibu zaidi kwenye KTN News Zilizala Viwanjani. Pakubwa ushindi mkubwa hii leo, ushindi ambao unakuweka wima sawia katika ligi kuu ya soka nchini. Mechi za mikondo yote miwili kwako binafsi zimekuwaje?
Asante sana, nimeshukuru. Leo nimefurahia sana kwa sababu tumekuwa na a lot of challenges this season, but I think playoff ndio ilikuwa key objective kwetu, tujaribu at least tushinde mechi zote mbili. Mechi hazijakuwa rahisi because Naivas pia walikuwa wamejikakamua, ni timu nzuri, wachezaji wengi sana wazuri, na I think pia ile character yetu na quality yetu pia ndio tumekuja tuka show because mechi kama hizi pia saa zingine inataka wachezaji wajikakamue na pia waonyeshe ile character na quality yao, na nawashukuru sana kwa sababu haijakuwa rahisi kwetu, lakini mwishowe tulisema tuko na objective yetu, tunataka kubaki ligi na tutafanya kila iwezekanavyo. Wachezaji watajituma, makocha pia wetu watajituma na tutapata ile positive results yenye tunatafuta. Na leo nashukuru sana technical bench yetu na wachezaji wetu wote plus president wetu. I think imekuwa ni teamwork ndio imefanya hii dream yetu imekuja ika work, so tunafurahi sana kubaki ligi.
Je, kuna uwezekano kwamba tukaona usajili ukafanywa kuweza kuimarisha kikosi chenu?
Naam, kweli technical bench yetu wanataka kusajili wachezaji na believe pia tutajaribu kuleta wachezaji wengine pia wajaribu kutusaidia. I think tu kuna ma requirements itabidi tumemeet, alafu tulete wale wachezaji maybe wenyewe wenye wale kocha naona anawataka. Na pia apart from hiyo, I think pia kuna wachezaji pia wetu wenye tumekaa nao kwa team pia tunataka kuona venye jinsi tunaweza kuwapatia new contracts ndio pia juu kuna wenye pia ambao makandarasi zao zinakaribia kuisha. So timu yetu tunataka kukaa chini, tutakuwa na meeting yetu ya timu, tuone nani atakuwa na sisi msimu inakuja, kwa sababu pia kuna wachezaji kadhaa pia wamepata maoffers kutoka mahali pengine, lakini kwa timu yetu tunataka kuretain kila mtu kwa timu. Hatutaki kuachilia mtu mmoja hata kuachilia mchezaji hata mmoja. Naam.
Kabla nikuachilie hapa bwana, sitokosa kuzungumzia hadhi ya soka la humu nchini. Tumeona baadhi tu ya ile orodha ambayo ilitoka na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba hamna uwanja humu nchini ambao unafikia viwango vya kuandaa mechi za mchujo katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika na ile ligi hasa ya mashirikisho. Tunawakilishwa na Gor Mahia klabu bingwa barani Afrika, tunawakilishwa na Kenya Police katika ligi ya mashirikisho. Hali hii inatuweka wapi wewe kama mchezaji wa zamani?
Nadhani hali yenye tumejipata pia naweza sema inarudisha standard zetu chini, kwa sababu I think bila hizi viwanja, nadhani pia standard zetu za viwanja pia zinarudi chini, standard zetu za mpira pia zinarudi chini. Nadhani tukisonga mbele, nadhani maybe sisi kama ma stakeholders wote wa football Kenya tunafaa kuona venye pia tunaweka organizational factors zetu in place. Organizational factors zetu in place, tuone venye federation yetu, tuone vilabu zetu zinaweza fanya kazi hand in hand na serikali yetu kuu. Tuone venye pia maviwanja zinaweza jengwa. Already tumeona kuna zenye zinajengwa na tuna hope maybe zitamalizwa haraka. But apart from that pia na feel sisi kama mavilabu pia tuko na duty ya kujaribu kuensure that pia sisi tuko na viwanja zetu, kwa sababu hatuwezi tegemea tu viwanja za serikali. Na pia sisi kama Sofapaka tuko na dream yetu ya kujenga kiwanja yetu, na tunajua maybe ile siku tutapata hiyo udhamini tutakuwa tutajenga kiwanja yetu ile itameet FIFA standards. But at the moment naona zile organization factors zetu tukiweka pamoja kama stakeholders wote wa football, tuwork pamoja na serikali na pia tujaribu kutafuta udhamini wenye wanaweza kuja wajenge hizi maviwanja, standards zetu za mpira zitaenda juu.
Kwenye Zilizala tunaweka paruanja bwana, wapi ambako mnaenda kujenga huu uwanja mpya? Mashabiki angalau wajue, wakuwe na taarifa.
Sawa, bado siwezi jua but tutawaambia.
Shukran sana Ronald na kila la heri.
Asante, asante sana, nimeshukuru.
Huyo amekuwa mkurugenzi mkuu wa klabu ya Sofapaka Ronald akizungumzia kwamba hadhi ya soka nchini basi ipo sawa, lakini hata hivyo tunafaa kuwajibika kama vilabu kuweza kubuni hasa mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanja ambavyo vinafikia hadhi ya hasa shirikisho la soka barani Afrika na hata duniani. Ndio hali ilivyo. Basi tunasubiria kuona kwamba je, hawa Sofapaka ambao wamesalia katika ligi na wamekuwa wakiyumba zaidi wataweza kurejelea makali yao, ikizingatiwa kwamba tangu mwaka 2008 hawajawahi kuwa katika hali ambayo wamekuwa ndani msimu huu. Na pakubwa Naivas nao wanaporejea katika ligi ya NSL wataweza kujiimarisha na kujipa motisha kuna kwamba msimu wa 2025-26 wanaweza kupanda. Kwako studioni.
Shukran sana Davis Mberia kwa taarifa.